Tumesoma nyuma hadithi inayoonyesha zaka kutolewa au kutotolewa kwa mapambo ya wanawake. Tukisema hivyo tunamaanisha baadhi ya fuqaha wanasema haipasi kutolewa zaka mapambo ya wanawake, kama kauli ya jumhurul fuqaha, lakini waliopasisha kama al-Imam Abu Hanifa, kwake mwanamke hata mavazi yake au mapambo yake ya dhahabu na fedha atatolea zaka. Tukiendelea mbele na hadithi iliyopokewa kutoka kwa Samura bin Jundub radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ya'muruna an nukhrija sadaqata min alladhi nu'idduhu lilbay', rawahu Abu Dawud wa isnaduhu layyin. Tukisoma hadithi kama hii ambayo ni hadithi iliyopokewa na Samura bin Jundub radhiyallahu anhu akituambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akituamrisha kutoa zaka. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruna, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akituamrisha an nukhrija sadaqata, tutoe sadaqa, ikikusudiwa zaka ya faradhi, min alladhi nu'idduhu lilbai'i, kwa mali ambayo tumeyaweka na tumeyatayarisha kwa sababu ya biashara. Kwa hivyo hadithi kama hii yatuzungumzia namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa akiwaamrisha masahaba kutoa zaka katika mali ambayo wameyatayarisha kwa sababu ya biashara. Na haya tulizungumza katika ahadith zilizotangulia kwamba mtu anapomiliki kullu ma yusamma malan, au zaidi tukija katika masala ya fedha na dhahabu na pesa, kwa mfano, ikiwa pesa zako ni za matumizi tu, hufanyi njia yoyote ya istithmar ya kukuza mali yako kwa njia ya biashara, hujalazimika kutoa zaka, kwa sababu ni ijma katika sharia, ni ijma, ni makubaliano ya wanazuoni min ladun sahaba alkiram kwamba mali ambayo mtu analazimika kutolea zaka ni mali ambayo mtu ameyaweka kwa njia ya biashara au kwa njia ya kufaidika na mali kama hayo kwa kuyakuza yale mali. Ndio maana ukaambiwa ukiwa na majumba yako ya kuishi, hata kama ni majumba ya fakhri kiasi gani, umejitengenezea na kujijengea majumba hayo kwa sababu ya kuishi wewe na watu wako, hujalazimika kutolea zaka majumba yako kwa sababu hayakuletei pesa, hayakuletei mapato fulani. Vile vile ukiwa na magari, Kwa kiasi cha haja yako ya matumizi ya nyumbani, ya kusafiria na kutembelea, hutolazimika kutoa zaka ikiwa magari hayo si ya biashara. Wa hakadha, hata kama una ndege kwa mfano ya kutembelea, ikiwa ni fi hudud ambayo si katika mipaka ya israf na kukimbia kutoa zaka, umejinunulia kwa sababu ya tanakulati zako na matembezi yako, hutolazimika kutolea zaka. Lakini kila ulichokiweka na kukitayarisha kwa sababu ya kupata mapato fulani ya kifedha, basi hiyo yaingia katika zaka, kwa sababu ni almalu nami, ni mali yenye kukua. Gari yako ya matumizi haikui, haikuongezei, bali wewe unatumia ya kupunguzia haswa kwa upande mwingine. Ila ikiwa ni gari umenunua kwa sababu ya kufuatilia biashara yako na umenunua na mali yako ya biashara kwa lengo la biashara, basi hapo itaingia katika kutolewa zaka, itatiwa kima, itatolewa zaka. Lakini ikiwa ni matumizi ya kibinafsi haitoingia katika zaka. Tayeb. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi kama hii ya Samura bin Jundub anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituamrisha tutoe sadaqa, na sadaqa inakusudiwa zaka. Innama sadaqatu lilfuqara, katika sura ya aya ya Qur'ani imekuja kwamba zaka ni kwa mafukara na masakini na wale wale waliotajwa wengi, kwa sababu sadaka ya kawaida hatukuambiwa tuwape watu fulani, yoyote unaweza ukampa na ukapata thawabu. Ingawa mwenye haja zaidi ukimpa unapata thawabu zaidi kwa sababu ana haja, lakini hata asiyekuwa na haja ukiamua kumpa ni sadaka utapata thawabu vile vile. Lakini kwa kuwa wametajwa watu fulani wa kupewa zaka, ndio maana ikawa as-sadaqatu iliyokusudiwa ni zaka. Na hapa pia imetajwa sadaqa kwa maana ya zaka. Khudh min amwalihim sadaqatan, imekuja kwa mufrad na imekuja kwa jam. Innama sadaqat, na huku imekuja khudh min amwalihim sadaqa, mufrad na jam, imetafsiriwa kuwa ni zaka. Itolewe zaka min alladhi nu'idduhu lilbay, min almali alladhi nu'idduhu lilbay, kwa mali ambayo tumeyatayarisha kwa sababu ya biashara, ndio utatolea zaka. Rawahu Abu Daud wa isnaduhu layyin. Isnad, mapokezi ya hadithi kidogo ina udhaifu kwa sababu ya kupatikana mtu ambaye ni majhul, asiyejulikana. Ulama wanasema huyu mpokezi ambaye ni riwaya ya Suleiman bin Samura wa huwa majhulun, huyu bwana hajulikani. Ulama ulhadith wamefanya kazi kubwa sana kuwasoma watu ili tuweze kujua maneno haya ni sahihi ya Mtume. Ni lazima tusipime maneno peke yake, kwa sababu unaweza ukapima maneno ukapata maneno haya mbona yanaingia akilini, lakini kumbe si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ajili hiyo ulama wakasoma wapokezi, ilmu rijal, wakasoma katika ilmu rijal ilmu aljarhi wa ta'dil, namna ya kupiga msasa watu. Wapokezi wale wa hadithi wanasomwa, huyu ni nani, kwanza kujulikane nasaba yake, fulani ibn fulani ibn fulani ibn fulani ibn fulani, yani maarufu, anajulikana huyu. Si lazima aende akafanyiwe DNA kuwa ni mtoto wa nani, lakini maarufu anajulikana, huyu ni mtoto wa fulani na mtoto wa fulani na mtoto wa fulani. Tayib, alizaliwa wapi? Alizaliwa mahali fulani.
Amekulia katika mazingira gani? Wanakuja mpaka kusoma tabia zake. Huyu alikuwa anafanya biashara gani? Alikuwa anashughulika na nini? Aliwahi kupokea hadithi kutoka kwa nani na nani na nani, mpaka kuja kugunduliwa kwamba huyu bwana kweli alikuwa amewasikia fulani na fulani na fulani, aliwahi kuishi zama ndani ya wakati mmoja na hawa ambao anapokea kwao, na hawa ambao yeye anapokea kwao kweli walikuwa ni watu thuqa, walikuwa ni wakweli, walikuwa ni wapokezi wa hadithi. Wa hakadha watu wanasomwa mpaka wakafahamiwa kwamba hawa watu wako sampuli fulani. Kwani hivi sasa sisi tunapokaa hapa twajuana kwamba sisi alhamdulillah kila mmoja anamjua mwenzake kwa tabia mzuri. Mwenyezi Mungu azidi kutupa tabia mzuri. Lakini watu tunaoishi nao, je, tutakosa kuwajua baadhi ya sifa zao zilizodhihiri? Hatukutakiwa kutafuta sifa za watu zilizofichika, si kazi yetu. Lakini dhahiran unaweza ukawasoma watu na ukawafuata watu, au bila kuwasoma ukajua tu kwa sababu ya muamala, kwa sababu ya ukaribu, kwa sababu ya ujirani, ukajua fulani ana tabia mzuri, fulani ana illa fulani, fulani ana udhaifu katika kitu fulani. Ukisoma naye utamjua huyu ana hifdhi kali, huyu hifdhi yake ni dhaifu, kila akihifadhi yeye huzisahau, akapewa hiyo sifa. Wengine mpaka wakajulikana wakaitwa fulanun kadhab, hata sio kadhib, sio kadhib, la kadhab. Yani kadhab ni jirongo, sio kadhab ni mrongo, kadhib ni mrongo, lakini kadhab huwa amefika kiwango cha juu, mubalagha faal. Kwa hiyo atakuwa ni nani? Si mrongo tena, ni jirongo, yani urongo wake umezidi. Tayeb, wakasomwa watu wakajulikana fulanun majhul, yani huyu bwana anatajwa tu katika upokezi wa hadithi, lakini hajajulikana ni nani, ima kwa sababu majina yamefanana ndio ikaleta jahala, au huyu bwana bado hajafahamika, ni jina tu latajwa lakini hajulikani ni nani, majhul. Fulani mwingine ni mutasahil, mutasahil yani huyu bwana hana wara, hajali kusema kitu. Kuna watu hawajali kusema kitu, hatutomuita ni mkadhab, lakini ni mutasahil, yani haepuki epuki mambo ya haramu, ana mara nyingine huchukulia kirahisi rahisi tu, akaitwa mutasahil. Au ana ihmal, ana mambo ya kupuuza puuza, hahakikishi mambo. Fulani ni mtu wa kathratun nisyan, anasahau sana huyu, ana tabia ya kusahau. Unaweza ukakaa naye darasani akaelewa vizuri, lakini akitoka tu akipiga kona moja zimefutika, zimeruka. Sasa watu kama hawa wamesomwa na vitabu vikatungwa kueleza sifa za watu ambao walikuwa ni wapokezi wa hadithi. Naam, walowaeleza watu pia wanaweza wakakosea katika kuwaeleza watu, lakini huwa si mtu mmoja aliyefanya kazi hiyo, ni watu wamefanya kwa ushirikiano na watu wanajua tarikhi za wenyewe, wakagunduliwa kwamba hawa watu wako namna hii. Kwa hiyo ukiambiwa fulanun majhul, huwa ni majhul, hajulikani. Naam. Akasema tumeamrishwa na Mtume sala sallam tutoe sadaqa min alladhi nu'idduhu lilbay, katika mali ambayo tumeyatayarisha kwa sababu ya biashara. Hatutoingia katika mambo marefu sana, lakini ni muhimu sana talabatul ilmi wafahamu. Na tukisema talabatul ilm huwa hatulengi umri, Kullu man yumsiku kitaban wa yajlisu amama shaykhin wa yaqra fahuwa talibul ilm. Bal hata sisi wenye kusoma pia kitabu sasa hivi ni talabatul ilm. Naqra ma'akum, lasna ulama wa lasna muhaddithin, talabatul ilm. Tayib, mara nyingine mtizamo au mtazamo wa fuqaha unatofautiana na mtazamo wa muhaddithin. Man humul muhaddithun wa man humul fuqaha? Fuqaha ni kina nani na muhaddithun ni kina nani? Zamani fuqaha ndo hao hao muhaddithun, ndio hao hao mufassirun, kwa sababu walikuwa wamekusanya yote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Yufaqihuhu fi ddin ni kumfahamisha dini bikulli jawanibihi, fiqhan wa hadithan wa tafsiran wa mpaka mwisho. Lakini zama zilivyoendelea, watu wakaanza kutakhasas, watu wakabobea katika fiqhi, wakaitwa fuqaha, wamejishughulisha zaidi na fiqhi. Wengine wakajihusisha zaidi na hadith, wakaitwa muhaddithun. Wengine wakajihusisha sana na tafsir al-Quran, wakaitwa mufassirun, wa hakadha. Lakini haimaanishi kwamba faqih hajui hadith au muhaddith hajui fiqh au muhaddithun faqihun la ya'rifu tafsir. Ni nadir sana, kwa sababu hizi ni ulumu sharia, na mara nyingi mtu akihusika na ulumu sharia anayo kiasi kikubwa alichoafikiwa na Mola kujua jawanib za sharia za kihadithi, fiqhi, tafsir na tauhid na mengineyo. Mtizamo wa fuqaha unatofautiana mara nyingine na mtazamo wa muhaddithin. Muhaddithina wao wanapeleleza hadith, hadithi ikiwa ni dhaif ghaliban yatrukunahu, lakini fuqaha mara nyingine wanatizama hadith, ikiwa hadith ni dhaif wanaangalia maana ya hadith au kilichoelezwa na hadith. Kama mfano wa masala ya kutawadha kwa maji ambayo ni mushammas, maji yaliyopigwa na jua katika chombo ambacho kina tabia ya kushika moto, kushika joto, ukiwa sehemu ya joto. Muhadithuna wanaweza wakakwambia hadithi hii ina udhaifu, lakini fuqaha wanakuja wanakwambia naam, japo hadithi ni dhaif, lakini masala haya yatabaki hivi hivi kwa ni makruh kutawadhia maji ambayo ni mushammas fi ina'in muntabi'in fi jihatin harra, walivyoeleza katika fiqh. Kwa nini? Kwa sababu wao wanakimbilia kushika kaida inayosema la dharara wala dirar, ambayo ni hadithi pia. Kwa hiyo mtazamo wao mara nyingine unatofautiana kwa sababu ya hawa wanapeleleza kitu chenyewe kinasababisha madhara ama hakisababishi madhara, na wale muhadithina wanatizama udhaifu wa hadithi au usahihi wake. Yaweza kutokea baadhi ya mambo namna hiyo, lakini alhamdulillah fuqaha wetu ambao ni aimmatul madhahib min almalikiyati walhanafiyati walshafiiyati walhanbaliyya kulluhum wa mu'dhamu almujtahidina fi tilka almadhahib kanu muhaddithina fuqaha au fuqaha muhaddithin, walikuwa wamechanganya na wamekusanya baina ya hadith na fiqh. Ukimsoma alimamu Malik ni faqihun muhaddith, ukimtizama alimamu Abu Hanifa ni faqihun muhaddith, ukimtizama alimamu Shafi'i ni faqihun muhaddith, Ukimtizama al-Imam Ahmad bin Hanbal ni faqihun muhaddith. Alhamdulillah, madhhab au madhahib ya ahli sunna wal jamaa ni madhahib ambayo yamejengwa juu ya msingi wa Qur'ani na Sunna, kwa sababu waanzilishi wa madhahib walikuwa ni watu ambao wanafahamu hadith na wanafahamu fiqhul hadith. Nadhani tumefahamu. Na tukisema muhaddithun hatusemi kwa istilahi ya kisasa. Muhaddith ni mtu anayeshughulika na hadith, lakini wao walikuwa ni aimma fil hadith, walikuwa ni maimamu katika hadith, walikuwa ni mahufadh katika hadith. Na ukiambiwa alhafidh katika hadith ni mtu aliyehifadhi hadithi zaidi ya 300,000 kwa asanid zake, sanadan wa matnan, zaidi ya 300,000. Na si kuhifadhi tu maneno, anaelewa hadithi riwayatan wa dirayatan, anafahamu kimapokezi na anafahamu diraya. Maana ya diraya ni kuijua hadithi kuanzia wapokezi, sifa za wapokezi, daraja zao katika kupokea, na sanadi ya hadithi hii ilivyopokewa na turuq zake zilizopokelewa. Hapo ndo mtu anajua hadithi dirayatan, sio riwayatan peke yake. Na wakafahamu ahkam zinazopatikana ndani ya hadithi. Hao walikuwa ni aimma fil hadith na walikuwa aimma fil fiqh. Na utaona mujtahidin pia katika madhahibi yao. Ukichukua mfano wa madhhabu Shafi'i, al-Imam Suyuti, al-Imam An-Nawawi, al-Imam Ar-Rafi'i, al-Imam Ibn Hajar, al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani wal-Haythami, wote walikuwa ni fuqaha muhaddithin, walikuwa ni watu ambao mahodari katika fiqh na ni mahodari na maimamu katika hadithi. Kwa hiyo tunaposoma fiqhi, jamani, ingawa sasa hivi tutasoma hadithi, fiqhi ya hadithi au hadith al-fiqhi au fiqhu al-hadith, hata tukaenda kusoma vitabu vyao vya kifiqhi peke yake bila hadithi, huwa ni istimbatat ya hadith, ni mambo yaliyotolewa kwenye hadith wameyapanga kwa njia ya fiqhi, ni mafahim ya fiqhi, ni mafahim ya hadith. Tuelewe namna hiyo. Walifanya kazi, na hili lajulikana kuanzia al-Imamu al-Bukhari. Ukielezwa mambo yake namna alivyokuwa na hifdhi kali, basi utastaajabu. Walikuwa anafanyiwa mtihani, alifanyiwa mtihani kupimwa, huyu ni hafidh kweli, ni mtu anajua hadithi amezihifadhi, ama ni maneno tu? Ulama wanaeleza katika kutub, aliwahi kuitwa kwenye jalsa ya ulama, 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 anafanyiwa mtihani bila yeye kutambua. Wakapangwa watu 100, watu 10, watu 10, kila mmoja alipewa hadithi 10 azihifadhi. Hadithi ngapi? 100 au rubama akthar. Basi kila mmoja aliyepewa hadithi 10 alipewa sanad tofauti na matn, yani wamehifadhishwa kimakosa makosa. Sanad ya hadithi hii imepewa hadithi hii, matni ya hadithi hii ikapewa sanad hii. Tukisema sanad maana yake au isnad ni ile an fulan an fulan an fulan an fulan. Matni ya hadithi ni yale maneno yenyewe. Sasa Mtume amesema hivi. Sasa mara nyingine unaweza ukatoa maneno haya ukaweka kwenye mapokezi mengine. Akaitwa al-Imamu al-Bukhari akaambiwa, wasikilize hawa wamehifadhi hadithi, kila mmoja asome hadithi 10 10. Akawasikiliza kuanzia wa kwanza mpaka wa 10. Tayeb, akaambiwa haya, unaonaje hizi hadithi? Utadhani kama jalsa ya muhakama, ni kama kikao cha kesi cha kuhukumiwa mahakamani. Akasimama akaanza wa kwanza, Al-Imam al-Bukhari anasema huyu wa kwanza alisoma hadithi hizi, akazisoma zote 10 kwa sanad za kimakosa alozisoma yule mtu. Huyu bwana amesoma hadithi hizi 10 kwa sanadi mbalimbali hizi, na zote sizo.
Hadithi hii sanad yake ni hii, hadithi hii sanad yake ni hii, akazipanga zote kwenye sanad zake. Hadithi 10 za huyu akapewa, bwana zile ulizosoma zote zilikuwa makosa na umezisoma hivi, sasa usawa wake ni hivi, shika. Akamshika wa pili, hadithi zako wewe umezisoma kadhaa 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 10 kwa asanid ambazo ni kadhaa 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 kadhaa, sasa usawa wake ni hivi kadhaa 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 kadhaa. Watu 10 kwa hadithi, kila moja hadithi 10, hadithi 100. Ikhtibari ndogo tu. Pengine mimi na wewe sasa hivi tukiambiwa haya, tuko na al-arbauna an-nawawiyya, si hadithi 100, arbaun, pengine hata arbaun ni nyingi, nusu ya al-arbauna an-nawawiyya, nusu yake hadithi 20. Mtu aje akusomee kwa asanid makosa makosa, kisha anakwambia rekebisha hizi asanid, itabidi mambo yawe mazito, kwa sababu akili zetu. Kwa hivyo watu walikuwa ni maajabu, hawakuwa ni wenye kukimbilia kuangalia kwenye simu, kwenye malaptop, kwenye matab, kwenye sijui maktaba shamila, kwenye library kama tulivyonayo hii ya kwenda kusoma chini kwenye vitabu. Wewe ni vitu vimeandikwa kwenye makartasi ama kwenye ngozi ama kwenye mifupa, umeweza kuhifadhi sawa. Wako watu kama hao, ukienda sehemu za mashambani huko, watu wanaohifadhi Qur'ani kwa lauh. Makra utakaopewa leo asubuhi, usiku kabla hujafuta unahakikishiwa umehifadhi, ndio upate kufuta uandike nyingine. Wako watu kama hao, akili zao mpaka leo zinafanya kazi. Mwenyezi Mungu atupe na sisi akili kama hizo za kuweza angalau kuhifadhi na kushika zile ambazo tumezisoma. Tayeb. Kwa hiyo hapa tumefahamu katika fiqhul hadith kwamba Mtume aliwaamrisha masahaba kutoa zaka katika mali ambayo yamepangwa na kutayarishwa kwa ajili ya biashara. Ikiwa si mali ya biashara, hulazimiki kutoa zaka. Na hii ni ijma alulama kama walivyotaja aimma kwamba hii ni ijma ya umma kwamba mali ya kupasa kutolewa zaka ni mali ya biashara. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Mausua nyingine, chombo kingine ambacho kilikuwa kikali sana, kichwa cha Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Huraira anawahi kueleza, anasema mimi nilikuwa kila nikisikiza hadithi au maneno ya Mtume nikitoka nishasahau. Anasema mara nyingi nikisikiliza nikitoka huwa nishasahau. Akaenda kumshtakia, yani kumlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi ni kathiru nisyan, nasahau sana, niombee nisisahau tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea, akaambiwa tandika. Mtume akazungumza na Abu Huraira akisikiza, haya nenda, hutosahau tena inshallah. Ikawa Abu Huraira amebaki na hadithi nyingi akizikumbuka, mpaka mara nyingine akikaa msikitini kutoa hadithi, baadhi ya masahaba walikuwa wakishangaa, yani mpaka wengine kudhania kwamba huyu labda Abu Huraira maneno haya mengine hujisemea tu, kwa sababu ya ile hifdhi kali aliyokuwa nayo baada ya kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si ajabu hilo, ikiwa Mtume amekuombea na dua ya Mtume ni makbul. Akabakisha ahadith. Hakuna mtu ana riwaya nyingi kama Abu Huraira, mausua fil hadith. Tayeb, amepokea Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa fi rikazi al-khums muttafaqun alayh. Katika mali ya rikaz, rikaz al-amwalu al-madfuna, mali ambayo yamezikwa mahali. Watu wa zamani mara nyingine walikuwa wakizika mali kwa sababu ya kuhifadhi mali yao, hawana benki wala hawana zile safe za kuhifadhia mali.
Wakawa wanajaribu kwenda mahali fulani, mtu ataenda kwenye shamba lake mahali fulani, atazika chini kabisa, kisha atie mali yake kwenye chombo, kwa sababu ni vyuma, dhahabu na fedha, hakuna makaratasi zama hizo. Mtu anahifadhi mali yake ndani ya shamba lake mahali fulani, akihitaji kutumia anafukua, anatoa, anaenda kutumia. Sasa wengine wakawa ni wenye kufariki na mali yao yako ndani ya ardhi, yakaitwa arrikaz, al-amwalu al-madfuna. Au labda watu waliangamizwa na adhabu fulani na walikuwa na mali yao, mali yakaingia kwenye ardhi, waliokuja baada yao wakayapata mali hayo, yaitwa rikaz. Na masala ya rikaz tunaambiwa katika hadith Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu anatuambia, wa fi rikazi al-khumus. Tayib, al-khumus rawahu al-muttafaq alayh. Yatuambia hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abi Huraira kwamba rikaz ni yatolewa khumus, wa fi rikazi al-khumus. Kwa nini kuambiwa namna hii? Huwa ina maana yake, wa fi rikazi al-khumus. Alipokamilisha sahibul kitab kueleza masala ya zaka katika mali ya biashara, akafuatisha kutaja mali ambayo si ya biashara, mali ya kupatikana kwenye ardhi, kwa sababu ya watu kuhifadhi mali yao kwenye ardhi. Na rikaz kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, yapasa kutolewa khums, na khumus kwa lugha ya kufahamika ni 20%, ni asilimia 20 katika yale yaliyopatikana, unatoa 20%. Kwa nini 20%? Kule tunasoma kuna vitu vinatolewa al-ushr. Ushr ni 10%. Kuna nisfu al-ushr ambayo ni 5%. Kuna rubu al-ushr ambayo ni 2.5%. Nadhani hesabu zinaeleweka. Sasa khumus maana yake ni kutoa asilimia 20 katika kile kilichopatikana, 20%. Ni kuwekwa mafungu matano, mmoja katika tano ndio yaitwa khumus, na kwa lugha ya kisasa ya miawia nisba wanaita 20%. Kwa nini rikaz mtu atoe 20% na ni kubwa? Kwa sababu ni mali ambayo hujashughulikia wewe, hujasumbuka nayo. Si mashamba ya kulima ukatoa kiasi fulani, khamsatu awsuq mathalan, wala si makulima ya kulimwa na kunyunyizwa na mvua. Wewe hujashughulika, umetembea mahali ama umemiliki ardhi au umekatakata miti sehemu ya ardhi uliopewa. Katika kuchimba kwako na kufukua kwako na kusafisha kwako, ukaja kuangukia dhahabu iliyohifadhiwa ndani ya ardhi kama hiyo. Ikiwa sahibul ardhi anajulikana ni nani, basi si mali yako, utampelekea mwenyewe, ni sahibul ardhi. Lakini kama ilikuwa ni msitu tu, zamani kulikuwa na watu, lakini watu hao sasa hivi hawajulikani tena ni kina nani, wala hakuna watu wao wenye kurithi, basi hapo itakuwa unatolea zaka 20% kwa sababu ya haki ya kuangukia bahati kama hiyo na mali kama hayo, kisha yale mengine utamiliki, itakuwa ni mali yako mwenyewe. Tofauti na vitu vinavyookotwa msikitini au barabarani. Utaona tayib, ikiwa umeenda kutoa sehemu ambayo kulikuwa na watu wanaishi pale, lakini watu hao wametawanyika na wameondoka, Wanaweza kupatikana lakini hawajulikani ni kina nani. Sheria imekwambia kaa nayo kiasi cha mwaka mzima, na huku ukijaribu kueleza, bwana aliyekosa kitu chake fulani anione. Usitoe sifa zote za kuonekana mtu atakuja kujibandikiza kuwa ni kitu chake. Toa baadhi ya sifa tu au taja jina tu, usitoe details ama sifa zingine zilizobaki, ili mwenye kitu hicho ikiwa ni mkweli utamuuliza kitu chako kina sifa gani. Atataja zile sifa, ikiwa zote amezipata basi itakuwa kitu hicho ni chake, atapewa. Lakini akikosea sifa, khalas, si kitu chake, amekuja kubahatisha. Na sheria ya Kiislamu imeweka nafasi mzuri sana katika kuhifadhi mali ya watu. Umeambiwa kile kitu utakihifadhi kwa dhamana, na huku ukiendelea kutangaza na kumtafuta mwenyewe mwaka mzima, na itaingia katika hukumu ya al-luqta. Katika fiqh al-Islami kuna bab wanaita babu luqta na kuna babu laqit. Babu luqta na babu laqit. Babu luqta ni kitu kilichookotwa. Babu laqit ni kitu chenye roho kilichookotwa, kama mwanadamu, mnyama, hao ni laqit. Lakini luqta ni pesa, ni kitu cha thamani, ni saa, ni simu kwa lugha ya sasa, kwa vitu vya kisasa. Kila kitu ambacho hakina roho, hakina uhai chaitwa luqta. Ukiokota kitu kama hicho na mwenyewe akawa hajajitokeza, basi unalazimika kukaa mwaka mzima huku ukijaribu kueleza, kueleza, kueleza. Ikiwa umeokota msikitini au barabarani, sheria imekwambia peleka kwenye Baitul Mal ya Waislamu. Baitul Mal ni sehemu ya kuhifadhiwa pesa za Waislamu kwa sababu ya kuangalia maslahi ya daula na maslahi ya nchi, mambo ya barabara, mambo ya mahospitali, mambo ya elimu, kama hivi serikali inavyofanya. Ni nidhamu ya Kiislamu, na ile nidhamu ya Kiislamu ilikuwa kamilifu zaidi kuliko hata nidhamu za kisasa. Nidhamu ambayo ilikuwa haijui corruption, nidhamu ambayo haijui dhulma, nidhamu ambayo haijui unyakuzi wa mali kiholela, nidhamu ambayo ilikuwa inasimamiwa na uchamungu na kuchungwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nidhamu ambayo mtu anaweza akaona kitu mahali akijua kitu hichi ni msikitini, basi afadhali atatoka ende zake hatokiokota. Wanaoingia msikitini wote wanaweza wakaona kitu cha thamani na wasikiguse na wakaenda zao. Si watu wa msikitini wa sasa, na si wote, lakini hebu niambie sasa hivi tukija msikitini na viatu, lazima kiatu chako mkononi, viatu vyako mkononi, tena ukae utaweka pale unaposwali. Imekuwa sasa wewe unaogopea viatu vyako hata ndani ya nyumba ya ibada, hata ndani ya nyumba ya ibada. Kisa cha kubeba viatu kuingia nacho mkononi kina historia. Yasemekana Al-Imam Abu Hanifa katika zama zake kulikuwa na mjadala kati ya Mu'tazila na yeye Ahlus Sunna, wale watu ambao walikuwa na fikra tofauti za Kishia. Bas wakaagana sasa, mjadala utafanywa msikitini. Yasemekana Al-Imam Abu Hanifa alipoingia msikitini alibeba viatu vyake, alivikukuta vizuri, akashika navyo katika kwenye kapwa lake, akaingia navyo viatu vyake msikitini. Na si kawaida kwa zama hizo, watu hawaibiani viatu siku hizo, bali wengine walikuwa wakiingia na viatu ndani ya msikiti kama vina tahara wakaswali, kwa sababu msikiti wenyewe ulikuwa hata hautandikwi, ni mchanga. Viatu vyako ikiwa ni tahara ulikuwa unaswali navyo tu, si kwenye mazulia, kwenye mchanga. Basi akaingia na viatu mpaka kwenye kikao cha mjadala. Ni kitu cha kushangaza na cha kuwafanya watu waulize, mbona? Akaulizwa, ya Imam, mbona umeingia na viatu kwenye kapwa lako ndani ya msikiti na ili si jambo la kawaida, kuna nini? Hii ni hikaya, sikusema ni hadith, ni hikaya ilikuwa yatolewa. Yaweza kuwa ni hikaya sahiha, yaweza kuwa ni hikaya yani imepangwa, lakini nukta inasemwa, si hadithi.
Akasema, balaghani, imenifikia mimi kwamba hawa ndugu zangu ambao nimekuja kujadiliana nao, sitaki kutaja majina, itaonekana sisi tunashambulia watu, ni kisa na ni hikaya. Anasema imenifikia habari kwamba hawa ndugu zangu ambao nimekuja kujadiliana nao, nasikia zamani zama za Mtume walikuwa ni waizi wa viatu. Kwa hiyo naogopa wasije wakaniibia viatu, ndo nimeingia msikitini na viatu vangu mwenyewe, sitaki balaa ya kuibiwa viatu. Watu wakaanza kwa wakali, sisi hatukuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuweko kabisa, tulimuibiaje viatu na hatukuweko? Akamwambia, sasa ikiwa wakati wa Mtume hamukuweko, sasa nimekuja kufanya nini mimi kwenu kujadiliana na nyinyi? Ikiwa hili dhehebu lenu ilikuwa hakuna wakati wa Mtume, hakuna watu wanaoitwa Mu'tazila wanaojiita hivi sasa, nina haja gani kuja kupoteza wakati kujadiliana na nyinyi, na nyinyi hamukuweko kamwe siku hizo? Basi mjadala ukaisha, akatoka na viatu vyake akaenda zake. Tayeb. Watu walikuwa wanatizama mbele sana na mbali sana, si kila kitu utahitaji kwenda kutafuta aya na hadithi. Aliwaambia, si nyinyi mlikuwa ni waizi wa viatu siku hizo? Sisi hatukuweko kamwe wakati wa Mtume. Basi kama hamukuweko, sasa mumekuja kujithibitisha kuwa hamukuweko. Ikiwa hamukuweko zama za Mtume, nyinyi mmezuka, na mimi sitaki kushindana na watu ambao wamezuka jana na juzi. Khalas. Inshallah baada al-adhan tutakamilisha hadithi mbili zilizobaki ili tukamilishe babu zaka kwa mafungu haya ambayo tumeeleza.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Naam. Hadithi kama hii ya Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kwamba katika mali yaliyotolewa ardhini, si madini, mali. Na hapa kuna ikhtilaf. Hadithi imesema rikaz hutolewa khumus. Sasa rikaz ni kitu gani? Ndio tutaweza kujua kwa nini ulama wametofautiana baina ya rikaz na maadin. Ukisema rikaz kwa watu wa Hijaz, watu wa Madina, Makka, Madina na Hijaz, rikaz kwa lugha yao na matumizi yao ni mali ya jahilia yaliyozikwa kwenye ardhi, yaliyozikwa kwenye ardhi. Kwa watu wa Iraq na Baghdad, ambapo Imam Abu Hanifa alikuwa kule, wao wakitumia neno rikaz wanamaanisha madini yanayotolewa kwenye ardhi, si lazima iwe ni mali yaliyozikwa kwenye ardhi. Nadhani tumefahamiana. Na ndio hii imesababisha ikhtilaf. Ulama wakasema mali yanayotolewa kwenye ardhi, Al-Imam Abu Hanifa anasema itatolewa khumus sawa iwe hata imefika kiwango cha mali ya biashara au haijafika kiwango. Jumhurul ulama Akiwemo kina Imamu Shafi'i wanasema ni sharti ipimwe kwa kipimo cha nisab ya zaka ya kawaida ndio itolewe khumus. Na maadin ikikusudiwa, ikiwa ni mali yametolewa kwenye ardhi yaliyozikwa, huwa ni mali ya dhahabu na fedha ndio itatolewa zaka. Lakini mengine yale huwa wana ikhtilaf, wako waliolazimisha kutolewa kama Abu Hanifa, maadin pia itatolewa zaka. Wengine wakasema la, ikiwa si fedha na dhahabu haitotolewa zaka. Sasa itakuwa ni maadin, sio rikaz. Kwa hiyo hii ndio imesababisha tofauti, kwa sababu watu wa Hijaz walikuwa wanaita rikaz kwa mali ambayo yamezikwa kwenye ardhi na watu wa zamani. Mtu akija akipata atalazimika kutoa zaka kwa kiwango kilichotajwa na hadith ambayo ni 20%. Rikaz kwa Imam Abu Hanifa inamaanisha mali yaliyotolewa kwenye ardhi, vile vile maadini yaliyotolewa kwenye ardhi, na hii itatolewa zaka kia Abu Hanifa, sawa iwe ni kidogo au kingi, itatolewa zaka vile vile kwa kiwango hicho. Tayeb. An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi kanzin wajadahu rajulun fi khariba. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mali ambayo mtu amekuja kuyapata fi khariba, katika ardhi ambayo haikaliwi. Zamani ilikuwa inakaliwa, lakini hivi sasa watu washaondoka, ishakuwa ni msitu, hakuna watu wanaoishi katika sehemu hizo, inaitwa khariba. Khariba ni ardhun ghairu maskunatin fiha. Yawezekana zamani ilikuwa ni makao ya watu na makazi ya watu, lakini kwa muda mrefu hakuna watu wanaoishi sehemu hizo. Na hizi mara nyingi huwa ni aradhi mamluka lidaula, ni daula ndio inamiliki. Mtu akitaka shamba hukatiwa shamba akapewa bure mara nyingine, ikiwa ni ardhi ya raia kufaidika nayo. Ukija ukapata kitu pale, Kiislamu ni tofauti na kikanuni ni tofauti. Ukija kupata madini wewe ama kitu kilichozikwa kwenye ardhi kidaula na kinchi, unaambiwa nafasi yako wewe ni futi moja peke yake, kama sijakosea, futi moja tu. Yaani wewe kiasi cha futi moja ukipata kitu hapo juu ni chako, chukua. Lakini ikishapita futi moja kuingia ndani, ina maana ni mali ya daula, ni mali ya nchi. Serikali ina haki ya kuja kukwambia bwana, hapa sasa ni mali ya daula, serikali inataka kufanya miradi yake, ondoka ukakae mahali kwengine. Unaweza ukapewa ridhaa kwa sababu pengine ulimiliki ardhi hiyo kitambo, lakini huwa kikanuni yahesabika ni mali ambayo yataenda kwa daula, kwa nchi. Serikali ndio itafaidisha, baadaye watagawanyiwa watu, kama ni kujenga mahospitali, skuli na madrasa na mambo mengine ambayo labda yanafanyiwa katika miradi. Kiislamu, utakachokiokota kwenye makana am au amakin amma, msikitini, barabarani, sehemu ambazo hazimilikiwi na watu afrad, hazimilikiwi na individuals. Msikiti si milki ya sehemu mtu mmoja, barabara kuu si milki ya mtu, ni milki ya raia wote. Sasa raia wako chini ya serikali. Kwa hiyo kitakachopatikana kwenye barabara kuu, ikiwa mwenyewe hajajitokeza kusema ni chake, huwa kinapelekwa kwa serikali kikanuni na Kiislamu pia, kwa sababu ni milku lidaula. Na kitakachopatikana msikitini pia, ikiwa mwenyewe hajajitokeza, kwa kuwa ni msikitini, hutoweka kwenda kutangazia mwaka, peleka kwenye daula, mali ya daula kwenye nchi, kwenye serikali ya Kiislamu ndio itahifadhiwa na itatumika katika masalih am. Lakini ikiwa umeokota kitu kwenye ardhi ambayo umemiliki, sheria imekwambia ikiwa mwenyewe hajulikani, wewe toa 20% ya zaka bila hata kuzungukiwa na mwaka, ni hapo hapo unapopata. Kilichobaki, ile al-arbaa zilizobaki, unaambiwa ni milki yako, kwa sababu hujaokota barabarani wala msikitini wala sehemu ambayo ni public. Umetoa sehemu ya ardhi uliopewa wewe, wala hutopeleka kwa nchi Kiislamu, utafaidika nayo wewe ikiwa mwenyewe hajulikani. Ikiwa unashaka kwamba mwenyewe anaweza kujitokeza, utahifadhi kadri ya mwaka mzima Baada ya hapo unaruhusiwa kutumia, lakini pamoja na kudhamini, in case mwenyewe akijitokeza bado, hata kama ushakaa miaka 5, mwenyewe akija kueleza sifa zake kile kitu, basi una haki ya kumlipa na kumregeshea. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ardhi ambayo haikaliwi, in wajadtahu fi qaryatin, akamwambia qala fi kanzin wajadahu rajulun fi khariba, in wajadtahu fi qaryatin maskunatin fa'arrifuhu. Alimwambia ikiwa umekipata kile kitu kwenye ardhi ambayo ilikuwa inakaliwa na watu, basi tangaza kile kitu mwaka mzima mpaka mwenyewe ajitokeze. Kama hajajitokeza, faidika nacho kitu hicho. Wa in wajadtahu fi qaryatin ghairi maskunatin fihi, ikiwa umepata kile kitu katika kitongoji ambacho hakikaliwi, watu hawakai tena, hawaishi tena kule, fafihi wa firrikazi alkhumsu, basi katika kitu hicho ulichokiokota katika sehemu ya kijiji ambacho hakikaliwi tena, anamwambia huyu bwana, kitu hicho pamoja na mali yaliyozikwa itatolewa khumus. Si masala tena ya kwenda kukaa nacho kama lukta na kutangaza, kwa sababu hujaokota sehemu ambayo yakaliwa na watu, umeokota sehemu ambayo watu hawakai tena. So hakuna uwezekano kwamba ni cha mtu fulani ama mtu fulani. Ni ardhi ilikuwa ni mawat, na mawat ni ardhi ambayo haijashughulishwa, haijakatwa, haijalimwa, haijafanywa chochote, umekatiwa tu ukapewa. Ukitoa kitu pale ndani, basi wewe ni kutoa zaka kwa kiwango kilichotajwa na fuqaha ambacho ni khumus. Kitakachobaki ni chako wewe bila wala hutotangaza. Akhrajahu Ibn Majah bi isnadin hasan. Wa an Bilal ibn al-Harith radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha min al-ma'adin al-qabaliyati as-sadaqa. Hadithi iliyopokewa na Bilal bin al-Harith radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha min al-ma'adin, Mtume alichukua katika madini al-qabaliyya, ya sehemu ambayo iko karibu na Madina, sehemu ya ufuo karibu na Madina Munawwara, yaitwa al-Qabaliya. Akhadha sadaqa, alichukua sadaqa katika mali hayo yaliyopatikana. Ulama wakasema maadini iliyokusudiwa hapa ilikuwa ni mali yaliyozikwa. Ndio maana Mtume yalipopatikana madini hayo au mali hayo akatoa fungu la zaka, kisha nyingine akamwachia mtu. Wengine walosema kwamba madini yatolewa zaka wakafahamu mafhumu ya madini, kulipatikana madini pale, Mtume akatoa sadaka yani zaka, kisha kilichobaki akapewa yule ambaye anastahili. Ndio mara tunaposikia ikhtilafu alfuqaha huwa ni kama hivi. Kuna walotafsiri maadin kwa maana ya rikaz, na kuna walotafsiri maadin kwa maana ya vitu vinavyotolewa kwenye ardhi. Tukisema qabalia ni sehemu ya kuchimbwa madini. Sehemu ya kuchimbwa madini taban, ikiwa mtu amemiliki na ni ya kuchimbwa, basi Mtume ametoa sadaka, akatoa zaka ambayo ni khumus, kilichobaki wakapewa wale waliofaidika na mahala kama pale. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Tumekamilisha kitabu zaka kwa upande wa kueleza vigawanyo vya zaka na sampuli za zaka. Insha Allahu taala, Jumanne itakayokuja tutaingia katika sadaka ya fitr na namna ya kugawanya zaka baada ya hapo, na namna ya kutoa au maana ya kutoa sadaka ya sunna insha Allahu taala. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani wa la taqta'na anhu biqati. Allahumma man anta bihi fatammimu ma satartahu fala tahtiku wa man an'amta bihi fala taslibu. Allahumma inna nasta'uduka bima 'allamtana an tahfadhahu indaka hatta tarudda lana fi waqti hajatina ilayh birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutatoa nafasi ya dakika mbili japo dakika zimepita. Ndugu yetu ameinua mkono ataka kuuliza, insha Allahu taala tuweza ku
Sasa tumezungumza katika masala hiyo ardhi maali, kwa kwamba ni mahali umepata mahali ardhi, ukapata hiyo mali ambayo imezikwa.
Naam.
Na mfano umenunua pale mahali umepanunua, na baada ya kumenunua Ukapata wakati ushanunua sasa ndio ukapata hiyo kitu madini, umeyapata madini, unafaa kutoa ama vipi? Manake kwamba hivi mara nyingi kuna mtu aliwahi kununua mahali nyumba, tuseme nyumba ya zamani, sasa nyumba kuivunja akapata mali ndani ikiwa ni mali ya. Sasa pale hukumu yake yeye afaa kutoa ile zaka, ama hukumu yake pia yale mali amrudishie mwenyewe ule ambaye aliyenunua kiwanja kwake, ama ile nyumba ya zamani.
Tayeb. Alakh anauliza ndugu yetu sual wajih, suala zuri. Anasema ikiwa mtu amenunua ardhi katika kutayarisha kujenga nyumba yake katika ardhi hiyo, akaja akapata mali, hapa kutakuwa na mambo sampuli mbili. Unaweza kuwa umepata mali ukikusudia pesa zilizowekwa kwenye chombo cha kuhifadhia, imechimbwa kwenye ardhi ikawekwa. Hii itakuwa na hukumu ya lukta, kiokoto. Kwa nini nimesema kiokoto? Kwa sababu aliyekuuzia ardhi yawezekana kwamba mali yale si yake, yeye pia aliwahi kumiliki ardhi hiyo kwa njia yoyote ile ya kumiliki, lakini hakushtukia kama kulikuwa na kitu kilichozikwa pale ndani. Yawezekana pengine ni ya watu wa nyuma zamani. Sasa wewe unapochukua pale, kwa kuwa umeuziwa na mtu, ina maana ile ardhi ilikuwa ni ya mtu, una haki ya kumuuliza, bwana, kuna kitu chochote ambacho umekifanya katika ardhi hii kuhusiana na mali, kwa njia lugha kama hiyo. Akikwambia bwana, hapana, hujawahi kuhifadhi mali katika sehemu hii ya ardhi yako, ama mtu akakupa mali kumuhifadhia, hakuna kitu kama hicho. Maana ya kutumia lugha hiyo, usimtajie umeokota kitu gani haswa, kwa sababu atakuja kudai ni chake na kumbe si chake. Atakapokanusha kwamba si chake na akawa anamjua mtu aliyemuuzia yeye kabla na yuko na unamjua pia, una haki ya kwenda kuuliza, kwa sababu inakuwa na hukumu ya lukta. Kwa sheria ya lukta ya mwaka mzima utatafuta, ikiwa umepata mtu sawa, hukupata tumia wewe. Lakini umekuja kutoa dhahabu au madini mengine ndani ya ardhi hiyo, unapotizama ukaona kwamba haya si mali ya kuwekwa ndani, ni mali ya kitabia ya kiasili ndani ya ardhi. Maadamu ushauziwa wewe au ushakatiwa na serikali, kuna kuuziwa na kupewa, ima umepewa au ama umekatiwa na serikali. Yale mali ulioyaona hayana sura ya mtu kuja kutia pale, ni ya pale pale kiasili. Hapo utaingia katika kutolea zaka kwa walosema kwamba kinachotolewa zaka ni fedha na dhahabu peke yake, utatolea. Kwa walosema madini yoyote maadamu umepata kwenye ardhi na ni kitu kina thamani, basi kitatolewa. Walosema dhahabu na fedha tu ndio itakayotolewa zaka, wameweka kiwango kile kile cha mali ya biashara. Ukimiliki thamani ya 600,000 kwa mfano, nimekupa rafli kama 600,000 kwa thamani ya dhahabu, au kwa thamani ya fedha 40,000 kwa mfano, basi toa kile kinachotakiwa kutolewa 2.5% ambao ni asilimia 2.5, 2.5. Kwa walolazimisha kiwango ambao ni jumhurul ulama. Lakini kwa Alimamu Abu Hanifa, iwe dhahabu iwe fedha, kwa dhahabu na fedha wao wanachukua kile kile kiwango kilichotajwa. Lakini kwa kuwa ni madini mengine au rikaz, mali ya kuzikwa pale, utatoa 20%, kwa sababu 20% hata kwa wale ambao wamesema ni dhahabu na fedha ndio tatolewa, wameweka kiwango, lazima itolewe khumus. Kutolewa sio tena 2.5 ya mali ya biashara, kwa sababu huku wewe hujasumbuka wala hujagharamika, ni kitu ambacho umekiangukia. Utatoa khumus, itakuwa ina hukumu ya rikaz au iwe ni hukumu ya lukta au hukumu ya maadin. 20% ni khumus katika kile kitakachopatikana. Kwa hiyo sheria yake ni namna hiyo. Ikiwa ni kitu umehisi kimewekwa, basi tafuta mwenyewe. Ikiwa umeona ni kitu ambacho kiko asli ndani ya ardhi, ni chako wewe, toa khumus.
Kama imefika kiwango kwa Abu Hanifa, hata kama haijafika kiwango cha zaka, maadamu umepata kiwango kidogo hicho hicho utatoa khumus yake. Toa khumus, kilichobaki ni chako wewe. Mwenyezi Mungu amekutolea nafasi hiyo. Tungetoa nafasi zaidi, lakini kwa sababu ya wakati, insha Allahu taala mara nyingine tutatoa nafasi zaidi.